TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Shalom mtazamaji wa Swahili Gospel TV, heri ya mwaka mpya popote ulipo ambapo unatufuatilia ndani ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, namaanisha Kongo pamoja na Norway. Mimi naitwa Deborah Senyagwa, karibu sana kwenye kipindi hiki. Tutakwenda kuzungumza mambo mbalimbali na mchungaji PASTOR KINYELE ambaye tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, heri ya mwaka mpya.
Tunamshukuru Mungu ametuvusha salama na tunaendelea.
Mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Kasema namshukuru Mungu kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao una mambo mchanganyiko. Umekuwa mambo ya furaha, umekuwa mambo ya changamoto za hapa na pale, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tumeambiwa tumshukuru Mungu katika kila jambo. Na kubwa la msingi ambalo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huo ni kwamba Mungu ametulinda pamoja na yote mazuri na mabaya tuliyokutana nayo. Mungu ametulinda, tumevuka mwaka salama. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu kwa ujumla kwa namna ambavyo ametupigania.
Pastor, ukiachilia mbali huduma ya uchungaji ambayo wewe uko nayo, vitu gani ambavyo pengine sisi hatuvifahamu ambavyo wewe unavyo? Pengine hata vitatu hivi.
Mimi kwa ujumla, mimi pamoja na kwamba ninafanya huduma za kiroho kama mchungaji, mimi ni kiongozi wa jamii. Kuna taasisi mbalimbali ambazo mimi nafanya nazo kazi. Kuna taasisi moja inaitwa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Jumuiya hii mimi nafanya kazi katika hii jumuiya kama katibu wa kata ya Segerea. Na jumuiya hii pia ina idara ndani ambazo zina operate kufanya hiyo jumuiya iweze kuwa na vipengele na upana wa kufanya majukumu. Kule ndani kuna idara mbalimbali, kuna idara za itifaki ambapo katika hiyo idara ya itifaki mimi nipo katika ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam itifaki. Lakini pia kuna idara nyingine ya utalii na utamaduni, idara maalum ya utalii na utamaduni. Mimi ndio mkuu wa kitengo cha idara ya utalii katika hiyo idara ya utalii na utamaduni.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Una muda gani tangu hudumu katika hicho kitengo unachosema?
Hizi idara zimeundwa sio muda mrefu. Tumeundwa tu mwaka jana kwenye mwezi, tulianza kuziunda kwenye mwaka jana mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 hapo mwezi wa 11. Kwa hiyo tunaendelea kuziunda na kuziimarisha. Kwa hiyo
Na lengo hasa ni nini?
lengo la hizi idara ni kuitangaza Tanzania katika nyanja za utalii, kuelezea utalii wa vitu vya Tanzania, vivutio vya Tanzania, mbuga za wanyama, mambo mbalimbali ambayo ni asili ya nchi yetu. Kwa hiyo hata hivi tunavyoongea tunajiandaa kwenda Arusha tarehe 24 mwezi wa pili, ambapo tarehe 26 tutakuwa na Maridhiano Day. Mwaka huu tutafanya katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo sisi kama idara ya utalii na utamaduni tumejiandaa kwamba tutakwenda kule, tutafanya vitu vya kiutalii, tutafanya vitu vya kiutamaduni, kwa hiyo itakuwa bam bam. Yeah.
Umegusia kitu ambacho nadhani kina mantiki sana, kwa sababu nimekuwa nikiona watumishi wengi wa Mungu hawajikiti katika masuala kama hivyo unavyozungumzia ya utalii. Lakini wewe umeweza kuthubutu. Unawaambia nini sasa wachungaji ambao nadhani wengi hawajajikita huko? Wao wanahubiri yes, lakini labda wanaweza kudili na mambo mengine ya kiuchumi, ya kisiasa, lakini sio kwenye masuala kama ya utalii. Una lipi la kwako?
Unajua wengi wanakuwa hawafahamu kwamba vitu ambavyo Mungu ametupa kama zawadi ni vya kwetu sisi wote. Sasa wakati mwingine wanasiasa wanatengeneza mazingira fulani wakati mwingine na kuwafanya wachungaji waone kwamba hivyo vitu sio kwa wazi, ni kwa namna fulani ambao wanaweza kutengeneza mazingira kuwafanya watu waone kwamba hivyo vitu kama vile hawataki kuhusika navyo. Kwa sababu wakati mwingine wakihusika navyo utasikia wanakuambia usichanganye mambo ya dini na siasa, vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi hainidhuru kwa sababu mimi nafahamu na haki zangu za msingi nazozifahamu kuhusiana na namna gani natakiwa kuishi na jamii yangu. Kwa hiyo ninapofanya jambo kama hili, ninapowajibika kama hivi, najikuta ndo naonyesha utanzania wangu, naonyesha uhalisia wangu. Kwa nini Mungu alitupa mikono miwili? Alitupa mikono miwili kwa maana kwamba mkono mmoja alijua hauwezi kufanya kazi sawa sawa, ndio maana alitupa mikono miwili. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunafanya la mkono wa kulia, kuna wakati mwingine tunafanya la mkono wa kushoto. Sasa mkono wa kulia ni kama hiyo unaweza kuwa unafanya huduma yako kiroho, lakini mkono wa kushoto pia una mambo ya kijamii yanayokuhusu ambayo lazima nayo pia uhusike nayo. Kwa hiyo mimi ningeweza kuwashauri kwamba wasione hivi vitu kufanya ni dhambi, ila waone tu kwamba wasijitenge na haya mambo, kwa sababu ni ya kwetu sote na ni majukumu yetu Tunatakiwa tusiwaachie wengine. Tunatakiwa nasi tuone ni sehemu katika hayo. Alafu pale tunapotakiwa kuwajibika tuwajibike tu. Na kama nilivyosema haitakuwa dhambi kufanya hivyo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.